Tabiriwa na tuko wakati wa mwisho. Mungu ameweka ndani ya maandiko matakatifu hazina ya unabii, sio kututisha, bali kutupa nguvu na mwelekeo wa kuifikia ile kweli ya neno la Mungu. Haya ni maneno ambayo Mungu ametupatia, lakini unabii wa Biblia unatupatia matumaini ambayo hayatetemeki katika dhoruba kwa wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo tuko katika wakati wa mwisho. Biblia imefunua mengi kiasi kwamba inatuandaa akili zetu kukutana na Bwana ajaye. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 21. Unabii wa Biblia ni nuru inayong'aa gizani. Anasema, nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpate kupambazuka na nyota ya asubuhi huzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yatokanayo juu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia ya Mwenyezi Mungu ambayo iliandika na manabii waliandika wengi, anasema ni kama taa ing'aayo mahali penye giza. Pale ambapo tunaona giza katika dunia hii tunayoishi kwayo, mambo hayaeleweki, lakini unabii wa Biblia umefungua na unatuweka sisi wazi ambao tunamwamini Mungu ya kwamba inaongoza katika mahali penye giza. Na anasema itang'aa katika kama taa, itang'aa kama nyota ya asubuhi kuzuka katika mioyoni mwetu. Lakini tutambue ya kwamba hakuna unabii unaopaswa kutafasiriwa kwa mapenzi ya mwanadamu, ila kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa lolote ambalo tunalitafsiri kwenye Biblia halitafsiriwi kwa mapenzi ya mwanadamu, linatafsiriwa kwa mapenzi ya Mungu. Katika wiki hii tutajibu maswali matatu. Swali la kwanza anasema, kwa nini na kwa nini unabii ulitolewa si udadisi wa kizuoni bali kinga ya kiroho na onyo la upendo lenye kumfunua Yesu Kristo ambaye ndiye kiini cha unabii. Kwa hiyo unaposoma ule unabii wa kitabu cha Biblia, Yesu Kristo ndiye kiini cha unabii wa Biblia. Hilo likae kichwani, usilisahau. Yesu Kristo ndiye kiini cha utafsiri wa Biblia. Yote unayoona kwenye Biblia yameandikwa. Muhusika mkuu au kiini cha yaliyoandikwa, nimesema ni nani? Wale wanacheza tu. Eti wanafunzi, ni nani? Ni nani? Nani? Kumbe wapo, ila shughuli zinaendelea. Ni Yesu Kristo. Jambo la pili anasema inashughulika swali la wazi, kwa nini Mungu alitumia lugha ya mafumbo na alama? Jibu halifichi ukweli, bali inafunua kulinda na kuhifadhi na kuwezesha kizazi hadi kizazi kisipotee, bali kiwe na nguvu ya neno la Mungu. Kwa hiyo wiki hii tutashughulika kwa nini Mungu alitumia lugha ya mafumbo au alama mbalimbali katika Biblia ili kufunua ukweli, na ukweli huu ulifunuliwa kwa mambo makubwa manne. Moja, inafunuliwa ili kulinda ukweli wa Biblia, la kwanza. La pili, kuhifadhi na kuwezesha kuhifadhi ukweli wote ambao ulikuwa umeandikwa. Namba tatu, kuwezesha kizazi kimoja baada ya kingine kuishi bila kupoteza nguvu wala maana yake. Kwa hiyo inatusaidia pia kizazi hadi kizazi kuwezesha kuishi kwa matumaini bila kupoteza nguvu ya neno la Mungu. Sehemu ya tatu ambayo wiki hii tutashughulika nayo itakuwa ikizungumzia msingi wa unabii ambao Mungu aliutoa katika Biblia, hususan kitabu cha Danieli sura ya 2 na sura ya 7. Mungu alimwonyesha Danieli mambo yafuatayo. Lengo la masomo haya ya vitabu hivi vya unabii ni kuzalisha waumini ambao wamejaa ujuzi wa neno la Mungu. Kwa nini tunajifunza masomo haya Ili kupata wanafunzi waliojaa neno la nani? La Mungu. Unaposoma Biblia hususani unabii, anasema ni kukusaidia wewe na mimi kama wanafunzi wa neno la Mungu kujaa ujuzi. Tuko shuleni wengine, wale wanaosoma wanafunzi hapa shuleni, mmekuja kujazwa ujuzi na maarifa mbalimbali kuhusiana na elimu ya kidunia, lakini neno la Mungu nalo linakusaidia wewe kukupatia ujuzi na maarifa sio ya kidunia tu, bali ya ufalme ujao. Lakini pia jambo la pili linatusaidia kusimama imara katikati ya machafuko ya dunia hii. Wakati dunia imechafuka na imeoza, kama Isaya anavyosema, dunia kufa imeoza, anasema itatusaidia kusimama imara katikati ya machafuko. Hebu sema kusimama imara. Kusimama imara. Wengine wananitazama tu kama sanamu la Nebukadneza. Sema kusimama imara. Kusimama imara katika nyakati za mwisho tunapoishi katika nyakati hii. Jambo lingine ni kuwasaidia wengine kuona mkono wa Mungu katikati ya historia. Kwa hiyo tunapoisoma historia mbalimbali, kama sio historia ile history tunaosoma darasani, sio historia ya nini na nini, ni historia ya neno la Mungu, kuwasaidia wengine kujua historia ya Mungu. Mambo matatu. Moja ni kutupatia sisi kuwa wajuzi wa neno la Mungu. Jambo la pili ni kutusaidia kusimama imara katika nyakati hizi za mwisho, hususan dunia ilipoingia katika machafuko. La tatu ni kuwasaidia wengine ili waweze kutambua Mungu ni nani na tupo katika wakati gani. Kwa hiyo nikualike ndani ya wiki hii tuweze kutangulia katika tangu siku za mwisho. Moyo wa mwanadamu umekuwa ukitafuta swali ya jibu kubwa moja. Je, kuna maana ndani ya misukosuko ya dunia hii? Mwanadamu alikuwa akitafuta ufumbuzi. Je, kuna maana ndani ya misukosuko ya dunia hii? Wakati naenda kumalizia, wazungu leo wamekata tamaa na sayari ya dunia hii tunayoishi. Wamekuwa wakifanya tafiti ya kuishi katika sayari nyingine. Sayari ya Mars imekuwa ikifanyiwa utafiti sana na wenzetu wazungu, na wamekuwa wakienda huko kufanya utafiti, na wameshagundua kwamba sayari